Naitwa Sheikh Dr. Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, lakini ndiye namwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, atala Allahu bakaahu fi khidmati lislam wa fi khidmati lumma. Jambo la leo ni jambo la furaha, ni jambo la kumwadhimisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini kuwaadhimisha wale wafuasi wa Mtume Muhammad, manake wale mashekhe wa kitarika ambao walishika lizamu na lijamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini siku ya leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahitari, na kama tulivyomsikia sahibul maqam mwenyewe Sheikh Isa Simba alisema kwamba shekhe mwenyewe muasisi wa tarika hapa Singida alitoa wasia, na wasia upo katika sheria, miongoni mwa sheria za Uislamu, kwamba unatakiwa ufanyiwe kazi, na usia ni usia ule ambao unaendana sambamba na kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba akifa azikwe siku hiyo hiyo, aswaliwe siku hiyo hiyo, azikwe siku hiyo, na baada ya hapo watu wamswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini alihusia hivyo? Alihusia hivyo kwa ajili ya kuendeleza baraka na kheri na nafahati ambazo yeye binafsi amezichukua kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mawalii kina Sheikh Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Lakini kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad, tanhalu bihi al-uqad, vifungo vinafunguka, watamfariju bihi al-kurab, lakini kama ukiwa na shida basi unapata faraja, watukula bihi al-hawaij, na haja pia hukidhiwa kwa ajili ya baraka za kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia vile vile kwa kumalizia maneno yangu, Mtume ni amani na amani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapata nafahati na baraka za Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa amani.